A 9-year-old boy who was killed in a terror attack at a church in Nairobi's Juja Road was yesterday laid to rest at his parents' home in Kirogo, Kiharu, Murang'a County. Ian Mworia Macharia died after a grenade was thrown into the room where he and others were attending Sunday school at St. Polycarp Church in Eastleigh 2 weeks ago. KTN's Malaki Villa has the details.
It was sorrow and grief at the Kirogo Secondary School, where mourners gathered to bid farewell to 9-year-old Ian Mworia Macharia, who died after a grenade was hurled at a room where a group of children were attending Sunday school service at St. Polycarp Church in Eastleigh on the 30th of September 2012. ACK Nairobi Diocesan Bishop Joel Waweru said the government should be more vigilant to contain the rising cases of terror attacks and assure people of their security.
As Kenyans, we need to be patriotic. Saa zingine mambo yanafanyika na sisi tunajua, lakini tunaogopa kusema kwa sababu tunaogopa what they call reprisal. Ukisema ya kwamba kuna mkora katika kijiji hiki na anasumbua watu, unaogopa jamii yako watakuvamia, unaogopa mambo ambayo yataweza kutokea.
Na mumeona kule Tana River, mumeona kule Lamu, mumeona Mombasa na kwingineko. Garissa hakuna usalama. Hii ni dalili ya kuonyesha hata hapa kwetu hatujui kama tuko na usalama wa kutosha. Lakini kazi ya serikali ni kuchunga wananchi na mali yao.
Waweru, however, pointed out that the attack at the church could have been as a result of a land dispute which had ensued over a long period of time.
Hatujui kama mambo haya yalifanywa kwa sababu tuna shida na uwanja wa St. Polycarp ambapo mheshimiwa alisema, na kesi hiyo imekuwa kotini for many years.
Police are still investigating the incident.
Lango lake na sifa moyoni.